Unahisi kimeongezeka kutoka upo mwenyewe mpaka hapa kwetu saa hii?
Ilikuwa inanipa wakati mgumu sana kwa sababu naona wenzangu wanatoka, naona wenzangu wanafanikiwa.
Eba, tuko na Raymond, si majirani wa kule kule, lakini sio mbaya sana. You know what I'm saying?
Yeah, guys.
Na katika watu ambao wamekosa lugha ya kwao ni Twa peke yake.
No. Mimi si Kiingereza au?
Ah, hapana, hiyo sio kwako.
Masekaza.
Yangu ngeli.
Ah, hapana.
Eti yangu ngeli.
Mi mzungu jue.
Hawezi kuwa mzungu manake sasa hivi hapa ukisema umekuwa mzungu ni kama vile yani basi mzungu mchoma mkaa.
Kwa hiyo moshi umemharibu rangi.
Eh, sikana.
Hatari sana, hatari sana. Eh bwana, tuje kwanza kwenye kazi, you know what I'm saying?
Yeah.
Maana kazi ya mkaa yenyewe ni kazi, you know what I mean? Ila ngeli inagonga kuliko Masai.
Yeah.
Na alikunywa maji ya kule ambao wanazoaga na magari yale walikunywa huyo. Sasa ishu kubwa Raymond, tumeshaona asili yako kwamba ni kutoka kule kusini, you know what I'm saying?
Yeah. Yeah.
Mbeya, Raymond tumejua. Sasa nataka tujue historical background ya kwako tangu una haswa, yani kuanzia primary ile. Najua ulikuwa msumbufu sana. Historia ninayo. Yaani ukipindisha tu kushoto mimi nakunyoosha.
Yeah.
Ni historia kutoka primary na vitu kama hivyo nini.
Mi nimesoma Nzove Primary School. Nimesoma Nzove shule ya msingi. Iko jirani kabisa na nyumbani. Nimesoma pale nikamaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba nikafaulu shule za kata zile. Kuna shule moja ambayo ilijengwa, uje pale kulikuwa kuna shule nne zimezunguka ile eneo letu. Kuna Nzove ambayo nimesoma mimi, kuna Alengo, kuna Kilimahewa. Kwa ikatengenezwa sekondari shule ya kata ambayo ilikuwa imeunganisha majina yote ya hizo shule ambazo tulikuwa tumesoma sisi za primary. Ikawa inaitwa Nzonda Haki. Yaani Nzove, Ndanyela na Kilimahewa. Yeah, kwa hiyo ikawa inaitwa Nzonda Haki sekondari.
Nzondaki. Okay.
Kwa hiyo baada ya kumaliza primary Nzove nikaenda sekondari Nzonda Haki. Pale ndo nimemaliza form 4 Nzonda Haki. Yeah, kipindi niko shule primary mimi ndo kipaji changu watu walikigundua na mwenyewe nikajijua kwamba naweza kuimba kwa sababu mimi nimeanza kuimba mdogo kabisa. Niko shule darasa la 4 la 5. Walikuwa wakija watu wana magari ya matangazo yale mimi napanda pale naamsha kijiji.
Uko juu. Nakumbuka.
Yeah. Kwa nimeanza kipindi kile yani freestyle nimeanza kipindi kile. Unajua mimi nilikuwa na freestyle mdogo kwa sababu kuna kampuni moja ilikuwa lina tamasha, waliandaa tamasha. Mimi nikaenda pale. Wakasema hapa hatutaki kuimba nyimbo zako wala nyimbo za mapenzi wala nyimbo za nini. Kama unataka imba nyimbo ya hii kampuni. Mimi sina nyimbo, nishafika stejini, nikamwambia nyimbo ninayo. Wakanipa beat, nimeimba chorus, nikaimba verse zote, afu nilikuwa mdogo.
Kabisa, yani ngoma imekamilika pale stejini.
Nimekamilisha pale pale. Kwa zile freestyle na nilikuwa na watu ambao niko nazunguka nao wakaona kabisa nina uwezo wa kuweza kuimba. Wenyewe wakasema yaani huyu anaweza kaimba hata kama hajaandika. Nilikuwa hata sijui kama ndio zinaitwa freestyle. Kwa kwenda hivyo hivyo nilipokuwa sekondari yalikuja mashindano ya freestyle. Alafu kipindi
Ufaulu ulikuwaje sekondari?
sekondari matokeo hayakuwa mazuri. Yeah, kwa sababu sijui tatizo lilikuwa ni nini, sio vitu vingine vinatokeaga tu automatically.
Au michezo mingi nini, kusoma, kupiga mziki?
Yeah, kwa sababu mimi wakati mimi naanza form 1 shule nilikuwa mtu wa pili pale darasani.
Darasani.
Na pia kwa sababu nilikuwa shule za kata tulisubirishwa madarasa sio yakamilike. Kwa hiyo nilikuwa nasoma mwenyewe home nini, nasoma mwenyewe home. Sasa kulikuwa kuna mitihani ile ya shule za watu ambao wameshafaulu. Unajua kuna shule za ambazo za watu wamefaulu, acha ma second selection tulikuwa sisi. Kwa sababu nilifeli darasa la 7, kwa nikawa na hasira sana. Nilivyokuwa nimeona nimefaulu shule ya kata nikaanza kusoma mwenyewe. Kwa hiyo home wakati tunasubiri kwenda kwenye shule yetu.
Home.
Kwa hiyo nikawa naenda kwenye mitihani yao wa Mbeya Day, si Samola, shule ambazo watu wamefaulu. Na nilikuwa naenda kule nashika namba za juu kabisa. Hadi walimu wakawa wanajua mimi mwanafunzi wa pale, kumbe kilamba tu nimeenda kudandia.
Kumbe kiraka nini?
Kwa form 1 mimi nimekuwa mtu wa pili, form 2 mtihani wa taifa mimi niliongoza shule unajua.
Unaunga mbaya mzee. Tena taifa.
Kwa shule walikuwa wananiamini sana mpaka tunaingia form 3. Lakini mambo yalikuja yakabadilika. Flabbergasting zikaja kwenye ubongo na nini. Kwa hiyo nishaitwa sana shule na wazazi na kwenda na mzazi na nini, vile vitu vikawa vinanichanganya sana. Wanakuja wanafunzi wenzangu mara kikao nyumbani wanishauri.
Mademu wengi nini?
Ikawa inanichanganya, lakini tatizo lilikuwa ni kwamba mimi nilizoea kusoma nyumbani sana. Kwa nilivyokuwa nikienda shule, Kwa sababu walimu wetu wanakuwa wako wachache, unajua kipindi kile walimu bado wako wachache. Naona ni kama nikisoma nyumbani ndo nitakuwa naweza sana. Kwa sababu nilikuwa nasoma sana nyumbani. Sasa ilikuwa inaniharibu, sikujua kwamba ukienda shule una gain. Kwa taratibu nikaanza kulose.
Ila kabla ya yote Raymond, kwa nini wasanii wa muziki wa Tanzania huwa hawafaulu shule hata wasome vipi?
Ujue mziki ni kama shule. Kwa sababu mziki kuna mtu anaweza kaanza miaka hiyo mpaka leo bado anaupigania na ndo analea familia yake. Ni sawa na dokta tu. Kwa hiyo ni sawa na wewe sasa. Uwe hapo unatangaza wewe mwenyewe ni dokta. Eh bwana, kuna mtu anatakiwa uje umpasue huko kipindi huko kinaanza.
Baba nagonga na kiwembe, napasua.
Ya, lakini vitu vikifanya kwa ratiba pia vinasaidia. Sasa mimi ratiba hiyo sikuijua. Kwa hiyo nikateleza kidogo form 4. Ya, nilipata 4 ya 26.
Actually hamna hata mtu alifaulu humu ndani.
Sio alifaulu.
Ila mpaka tukija kuwa na
Masai,
Humu ndani
watoto, tukija kuwa na watoto.
Masai.
mimi ndo wa kwanza kuongoza darasani.
Ah, wewe.
Masai.
Alafu ngoja, subiri kwanza.
Tukija kuwa na watoto ndio unaanza kuwadanganya. Niko naongoza mimi.
Subiri, Huyu ndo
Wote wazazi wameongoza, miongozaji
Wote wameongoza.
alikuwa na nani, huyu ndo alikuwa amefeli kabisa.
Kwa Masai wewe unaniambia ulipasua vizuri kabisa.
Mimi? Ai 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 ai.
Alifeli.
Baba nilipasua nikaenda shule moja na kina Messi.
Baba, ulikuwa unanisimulia nini wiki?
Nilikuwa nasoma.
Baba endelea, Raymond endelea.
Lakini Asha Raymond ndo alikuwa darasa la
Mpira.
Ray endelea.
pili wakati mimi niko la tatu. Tulia basi.
Yeah.
Tulia, mimi namjibu Ray swali lake. Sawa? Lakini kwamba tu nimetangulia kusema kwamba kwa wanamuziki wetu akifika tu nani, akifika tu kule juu ndo anaanguka kimuziki.
Eti Raymond.
Huwa hawa majamaa nimekubali kwa sababu mimi sikuwaza muziki, nilikuwa nawaza hela na Asha Raymond nilikuwa ananifuata nyuma, nikamwambia tukawa tunaenda, lakini nye mkishafika kule muziki ukisha kuingia akili mambo anaanza
Darasa la pili. Kwa hiyo
Hatari, hatari tupu.
nani
ya, kwa hiyo kwenye swala la shule ikawa nimeteleza hapo. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaingia kwenye vitu vingine. Nikaona ngoja nihangaikie hivi vitu afu nione vinakaa vipi ili niweze kuisoma shule vizuri, kwa sababu kichwa na chenyewe kikawa sasa tayari kina stress. Ushakosa kitu kimoja na cha pili ukakikosa pia. Kwa hiyo ningekosa vyote afu pia nilikuwa kama akili yangu haijatulia. Lakini naona itafika time nitaendelea na shule kwa sababu mimi napenda sana kusoma. Nitasomea kitu chochote kwa sababu shule haina mwisho.
Kweli.
Yeah, bado tuko kwenye safari hiyo ya nanili. Kwa baada ya kumaliza form 4 nikashiriki mashindano ya freestyle.
Nakumbuka Mbeya eh?
Sasa nilikuwa nataka hela kipindi hicho, nikasikia kuna mashindano ya freestyle. Kuna brother yangu mmoja anaitwa Ng'ombe alinipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia kuna mashindano mdogo wangu, kwa nikashiriki. Baada ya kushiriki nikashinda Mbeya. Niliposhinda Mbeya ikabidi sasa washiriki watafutwe mikoani. Walianza Mbeya wakazunguka na mikoa mingine au watu walioandaa mashindano. Kwa hiyo baada ya hapo ya mimi kushinda Mbeya, kuna watu walishinda Arusha, kuna watu walishinda Mwanza, tukaja tukakutana Dar es Salaam. Tulishindania pale Coco Beach. Mungu akajalia nikashinda tena mimi. Kwa hiyo nikawa mshindi wa freestyle 2011 nakumbuka.
Tanzania nzima.
Tanzania nzima kwa.
Ladies and gentlemen, we got Raymond in the building. You know what I'm saying? Moja kati ya wasanii ambao wana kitu kikubwa, kwa sababu tukimzungumzia pia Chidi Benz, tukimzungumzia Albert Mangwair RIP, you know what I'm saying?
Yeah. Yeah.
Ni wasanii ambao wanakuwa wana akili kubwa sana ya kufikiria, kwa sababu freestyle hapigi kila mtu, you know what I'm saying?
Yeah.
Freestyle lazima ubongo umekaa vizuri, alafu umeshaandika andika sana, you know what I'm saying?
Yeah.
Umeshapita vitu vingi sana, you know what I'm saying? Kwa sababu nikikwambia unavyoandika, unafanya freestyle unafikiria nini, unaweza usinijibu.
Ya kweli.
Ni kama ni talent, ndio maana wanazo wachache.
Yeah. Yeah.
Congratulations kwanza, you know what I'm saying?
Nashukuru, nashukuru sana.
Masai, mpe mkono hapo.
nani kwa ajili ya kwako, alafu nikuambukize.
Jirani yako, mpe mkono kwa ajili ya kwangu wapo ongeze. Kwa ajili ya asante.
Tufanye hivi, shika, nimeshakufikia.
Leta na huku. Baba, zimefika hizi.
Ah, sawa sawa.
Ndio.
Watanzania wote sasa hivi wanajua. E bana, jueni kwamba Raymond alishawahi kuwa freestyler wa kwanza Tanzania. Mashindano yafanyika Coco Beach pale.
Yeah.
Usingegonga Coco Beach ningekukumbusha. Kwa sababu I was there, nilikuwepo pale.
Yeah.
Piga freestyle moja hata.
Unaona unavijua sana vitu vyangu vingi. Nikiteleza tu narudisha kwenye reli.
Yaani mimi naweza nikaanza primary kukusimulia. Sema unakoenda na kuona.
Ila twa nimekuhisi leo. Nimekuhisi kidogo kidogo.
Kwa nini?
Wewe unatembeaga usiku kuchunguza watu. Darubini ya macho.
Hamna mwanangu, mimi niko.
Maana mimi nakumbuka tu sehemu moja ya Raymond ambayo nakumbuka. Kuna siku alikimbia akajukua kiatu yake ikakatika, ndo alikuwa na nafasi ndo basi naishia hapo.
Unakumbuka form 2? Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6 kabla ya likizo.
Yeah. Ah.
Form 2 Raymond, you know what I'm saying, secondary.
Ah. Ah.
Kulikuwa kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Annette, unamkumbuka?
Hamna bwana wewe. Unanijaza sasa. Ah.
Sikujazi.
Kuna dada alikuwa anaitwa, sio, ngoja nikwambie hapa tunazungumza vitu.
Kuna dada alikuwa anaitwa Anita, sio Anita.
Anita, yes, Anita. Huyo huyo Anita. Unamkumbuka vizuri?
Anita namkumbuka.
Tusimulie sasa visa vya Anita. Usiposimulia na kusimulia. Form 2.
Anita alikuwa rafiki yangu mimi. Afu yeye naye mbona anaingiza kwenye kila. Yeah, Anita alikuwa rafiki yangu. Ila alishanileteaga matatizo shule, unajua mdogo mdogo ile. Oh, si ni unajua ile mnatumia na barua nini. Sasa mimi nilikuwa nataka, unajua ukifanya kazi inabidi ukajaze. Basi mimi ile daftari nimeshaandika nataka nikajaza, akaniambia tunakusanya zile daftari, akaniambia naomba nikukusanyie. He? Eti kakusanya daftari, akili yake ya utoto, kaweka sui kadi, barua.
Kumbe?
Alafu daftari kalirudisha. Nikasema mbona hujaenda kukusanya? Wewe lipeleke mwenyewe. Sasa mimi niko less less, afu nilikuwa na mboya ya shule story, nikaenda kukusanya hivyo hivyo.
Akapeleka kwa mwalimu.
Basi mwalimu anafungua saishe, kakutana na ujumbe.
Asahau wewe.
Mikadi, minini.
Na mwaga salamu kama mchanga, sijui wako wa nini.
Dedication. Dedication ilikuwa nyimbo za J Mo.
Hatari.
Pale chini lazima uweke dedication.
Eti dedication.
Ah, lakini alichokosea Raymond.
Unakumbuka dedication eh?
Unasikia Raymond? Shule yenu ilikosea kitu kimoja. Zamani mimi alinifanya poster. Tulikuwa tunakaa poster fulani shuleni. Ambao yani huyo unajua hata kama una mtu unampenda ukimfikishia tu anapeleka direct. Lakini ukiweka katikati ya daftari mwalimu tena ndio issue inayofuata.
Hatari. Ilikuwa hatari sana. Yeah.
Umekuwa ni kijana au ni mshikaji au mchizi au mwana ambaye una nidhamu moja kubwa sana na ndio maana unapanda, you know what I'm saying?
Yeah, nashukuru.
Kwenye story ni story. Yani umechangamka, you know what I'm saying? Ufika sehemu unaendana na mazingira, sehemu watu wamenuna na unanuna, ingawa unaweza kubadilisha mazingira hapo hapo.
Yeah.
Lakini once inapokuja kwenye kazi, mtu anakuambia fanya kazi, umekuwa ni mtu wa kwanza unafanya kazi.
Yeah.
Congratulations.
Yeah.